Umeshawahi kuona umeenda kwenye nyumba au unaishi na mtoto labda anakuwa na tabia ya kulia muda mrefu nyumbani pasipokuwa na sababu, lakini pia wakati mwingine unahitaji kwenda kumwandaa, labda anaamka kwenda shuleni, lakini mtoto yule anakuwa anakataa, anasumbua. Kumwandaa tu unaweza ukatumia zaidi ya lisaa moja. Lakini pia yamkini mtoto huyo huyo unaweza ukakuta wakati mwingine pia hataki kabisa hata mtu amchane nywele, anaogopa kabisa, au unapomvalisha nguo za aina fulani anakuwa hazitaki. Mfano mwingine unaweza kukuta anapendelea nguo za mikono mifupi, lakini unapoenda kumvalisha nguo za mikono mirefu anaanza kuvua au anaanza kulia, ana avoid kabisa, au anazipandisha yeye mwenyewe kwa mikono yake. Lakini pia isitoshe tu kupitia scenario hii hii ninayoielezea, kuna wakati mwingine unaweza ukakuta mtoto ana tabia ya kujitenga, apendi kucheza na wenzie. Kila anapochanganywa kwenye kundi la wenzie, yeye anajitenga, lakini anatafuta mchezo wake peke yake anaoupenda. Hivi ndivyo ambavyo familia nyingi ambazo kwenye jamii tunazoishi ndio ambazo zinapitia kwa watoto ambao wana hii changamoto ya usonji.